Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka tuweze kujifunza jambo. Nataka tuweze kusemezana kwa kipindi kifupi sana, na najua kwamba tunaponyenyekea mbele za Bwana, tunapomwamini huyu Mungu, tunajua kwamba anaweza kututendea. Na kila wakati tunapoomba, kila wakati tunapomsifu huyu Mungu na kumwamini kwamba anaweza kututendea na kwamba anaweza kutufanyia mambo ambayo tunataka aweze kutufanyia, bila shaka Bwana anaweza kututendea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoendelea na mwaka huu wa 2026, najua kwamba ni mwaka ambao wengi tuna mambo tofauti tofauti, ni mwaka ambao wengi tuna mahitaji tofauti tofauti ambayo tunataka Bwana aweze kututendea. Na kile ambacho ningependa tu kusema asubuhi ya leo kwamba ni kwamba kuna miaka mingi ambayo imekuwa ikikuja ikipita. Kuna wakati ambapo umekuwa ukikuja na unaweza kupita. Kuna seasons ambazo zimekuwa zikija na pia zinaweza kupita. Lakini ni jambo lipi ambalo utaweza kulifanya mwaka wa 2026 ambalo litaweza kuwa tofauti? Manake tulikuwa na mwaka wa 2025 na pia tumeweza kukuwa na miaka mingi ambayo imekuwa ikipita sana. Lakini swali ni je, tunataka Bwana aweze kutufanyia jambo katika mwaka huu wa 2026? Na swali linakuwa ni je, Bwana ataweza kutufanyia nini? Na wakati ambapo tunataka Bwana aweze kutufanyia jambo fulani, ni nini ambalo sisi tunaweza kufanya? Ama what is going to be different in this year so that God blesses us? What is going to be different in this year so that we might be able to move to where we want to be? What is going to be different this year so that we might be able to raise our standards and move higher and higher? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka tuweze kusemezana mawili ama matatu. Samu, unaweza kunisaidia hiyo microphone nyingine, manake hii nahisi kwamba iko juu sana, alafu itaweza kunitatiza kiasi. Thank you Jesus. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka tuweze kusemezana mawili matatu. Tuko katika mwaka wa 2026. Na wakati ambapo tulikuwa tunaanza mwaka wa 2026, sisi wote wakati ambapo tulikuwa tunafanya hiyo transition, wakati tulikuwa tunatoka mwaka wa 2025, wakati tulikuwa tunaingia mwaka wa 2026, kila mmoja alikuwa anaomba Bwana, kila mmoja alikuwa anaomba Mungu kwamba nataka uweze kunifanyia jambo fulani, nataka uweze kunipandisha kiwango fulani, nataka uweze kukumbuka familia yangu, nataka uweze kunisimamia, nataka uweze kunipigania. But the question is, what are we going to do this year 2026 so that God can do what he wants to do in our lives, so that God can be able to do what we want him to do unto our lives? Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo asubuhi ya leo kama unaandika, the topic of the day is how to be strong in the year 2026. 2025 ilipita, 2024 ilipita, 2023 ilipita. But ni nini ambacho hatujakuwa tukifanya? 2023 hatukufanya, 2024 hatukufanya, 2025 hatukufanya, na hii 2026 ni nini ambacho tunaweza kufanya ili tuweze kukua strong katika Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ina maana kwamba kuna vitu ambavyo lazima tuweze kuvifanya ili tuweze kukua strong in this year 2026. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kuna vitu ambavyo tunastahili kuweza kufanya ili tuweze kutembea 2026 tukikuwa jasiri, tukikuwa na nguvu, ili Bwana aweze kututendea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka tuweze kuangalia katika kitabu cha Isaya mlango wa 40 mstari wa 31. Isaya mlango wa 40 mstari wa 31. Isaiah chapter 40 verse 31. Nataka tuangalie Biblia inasema nini. Tuangalie katika kitabu cha Isaiah chapter 40 verse 31.
Katika kitabu cha Isaya mlango wa 40 mstari wa 31, Biblia inasema kwamba bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Nitarudia. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapoangalia katika kitabu hiki cha Isaya mlango wa 40 mstari wa 31, Biblia inakuwa categorically na inasema vizuri, bali wao wamngojeao Bwana hawatachoka. Bali wao wamngojeao Bwana hawatachoka. Na nimeweza kusema kwamba topic yetu ya siku ya leo ni kwamba how to be strong in the year 2026. Isaya kitabu inasema kwamba wale wamngojeao Bwana hawatachoka, manake watapata nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Labda huenda miaka ambayo imekuwa ikipita, umekuwa tu unaanza mwaka unasema kwamba katika mwaka huu nataka Bwana aweze kunipigania. Katika mwaka huu nataka Bwana aweze kunisimamisha. Katika mwaka huu nataka Bwana aweze kunifungulia milango ya mafanikio. Lakini swali ni je, wewe umekuwa ukimtumainia huyo Bwana? Wewe umekuwa ukimngojea huyo Bwana? Manake katika kitabu cha Isaya tunaambiwa kwamba wale wanaomngojea Bwana watapata nguvu mpya. Wewe unamngojea nani? Labda unachoka tu. Tunaanza Januari, tunafika February, New Year resolutions zako zote unatupa kando. Kile kitabu chako ambacho ulikuwa umepanga what I want to achieve in the year 2026, inafika February, inafika March, haujui mahali uliandika hizo resolutions. Kwa sababu gani? Inafika February, inafika March, wewe unakosa kuanza kumngojea Bwana. Kitabu inasema kwamba wale wanaomngojea Bwana watapata nguvu mpya. We want to be strong in the year 2026. Tuna depend kwa nani? We want to be strong in the year 2026. Tunataka tusimame kabisa tuweze kuangaza, lakini swali linakuwa ni sisi tunamtumainia nani, ama sisi tunaweza kumngojea nani? Na manake Biblia inasema kama tunaweza kumngojea Bwana, basi inamaanisha kwamba tutapata nguvu mpya. And that is why this morning I want to speak to you this morning. Huenda in the year 2025 ilifika mahali ukakuwa mdhaifu. So in the year 2026 you want to be strong. You want to be strong in the Lord. What are you going to do in the year 2026 so that wewe uweze kukua strong? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inamaanisha kwamba lazima uweze kumtegemea Bwana. Inamaanisha kwamba lazima uweze kumngojea Bwana. Hiyo energy ambayo unataka Bwana aweze kukurejeshea, inamaanisha kwamba you must depend on this God. Lazima uweze kumwomba huyu Mungu so that aweze kukurejeshea hiyo energy. Bwana Yesu asifiwe. Inaendelea ikisema kwamba watapanda juu kwa mbawa kama tai. Watapanda juu kwa mbawa kama tai. Watapiga mbio wala hawatachoka. Watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Biblia inatufunza nini asubuhi ya leo? Inamaanisha kwamba kama sisi hatutamtegemea Mungu, kama sisi hatutamngojea Mungu, kama sisi hatutamtumainia Mungu, basi inamaanisha kwamba huenda tukakosa nguvu mpya ambayo tunataka kuwa nayo mwaka wa 2026. Kama sisi hatutamtegemea na kumngojea huyu Bwana, inamaanisha kwamba hata katika safari yetu na yale mambo ambayo tunataka kuweza kutimiza in the year 2026, inamaanisha kwamba huenda tutachoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, kwa sababu Biblia yenyewe inasema kwamba watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka. Kwa nini watapiga mbio wala hawatachoka? Ni kwa sababu kwamba wamemngojea Bwana, ni kwa sababu kwamba wameweza kumtegemea Bwana. And the vice versa is also true. Inamaanisha kwamba kama wewe hautamtegemea Bwana, then utachoka. Kama wewe hautamtumainia Bwana, then ina maana kwamba wewe utachoka.
Kwa hivyo Biblia inasema kwamba wale ambao watamngojea Bwana, wale ambao watamtumainia Bwana hawatachoka, watapiga mbio, watakimbia kwa miguu yao na hata hawataweza kuzimia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini the moment una attack 2026, unasema kwamba I want to achieve this, na inafika February, inafika March, hauna hiyo nguvu, hauna hiyo imani kwake Mungu. Inafika mahali unaanza tena kwenda na dunia. Inamaanisha kwamba before tuweze kukamilisha mwaka wa 2026 kuna wale ambao watakuwa wamechoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ina maana kwamba ni kama ni options. Mungu sometimes anatupea options. Anasema kwamba mnaponiamini, mnaponitumainia, mnaponiomba, mnaponiabudu, mimi nitaweza kujibu haja ya mioyo yenu. Na pia ina maana kwamba sisi wakati ambapo tutakosa kumtumainia, then pia ina maana kwamba tutakosa kupata kile ambacho tunataka kuweza kupata. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio kwa hivyo sometimes unapata kwamba unaomba sana, unaomba sana, unaomba sana, unataka jambo fulani liweze kukufanyikia, lakini inafika mahali mwingine na yeye pia haombi. Unajua Mungu pia yuko pale, si kwamba Mungu hayuko. Na ndio kwa maana anasema kwamba sisi wakati tunamwabudu, wakati tunamsifu, wakati tunamuimbia, na hata tukose kumsifu, tukose kumwabudu, Mungu anabaki kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe wakati unasema kwamba mimi leo sijisikii kwenda kanisani, haimaanishi kwamba Mungu ana change. Hapana. Wakati unasema kwamba mimi leo sijisikii kusimama hapa praise and worship niimbe, haimaanishi kwamba wewe ni determinant. Hapana, Mungu anabaki kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo options zinakuanga on our side peke yake, lakini on the side ya Mungu hakuna options. Wewe ukisema kwamba mimi sisifu leo, mimi siimbi leo, sasa Dani sitaki kusimama hapa, sasa mimi nimekaa hapo naangalia watu venye wanafanya mambo, haimaanishi kwamba Mungu hayuko. Mungu anabaki kukuwa Mungu. Na that is why wewe wakati unasema kwamba like unaenda na dunia, wewe utaenda tu na hiyo dunia, lakini our God remains. Wakati sisi tunasema kwamba hatutakuja hapa kumwabudu, bado huyo Mungu anabaki tu kukuwa huyo Mungu. Na Mungu anakuanga ako ready ever, ako ready always. Yani the moment hata wewe ume backslide, wakati unasema tu kwamba nataka sasa kuweza kurejea, huyo Mungu bado ako hapo, si kama binadamu. Na ndio wakati unaona sasa tunasema sisi kama binadamu tunaweza kuwa na mipango yetu. Unaweza kuwa wewe uko na maono yako, lakini Mungu anakuja anapangua, anaweka kando. Wewe mwenyewe unasema tu kwamba nataka kufanya hii, Mungu anakuja anaweka X. Kwa sababu Mungu anabaki kuwa Mungu. Nini ambacho hatujakuwa tunafanya hii miaka ingine ambayo tunastahili kufanya in the year 2026? Tumeanza mwaka na tulianza kwa kasi, lakini the year is moving very fast. The year is moving very fast. What do we want to achieve? And how are we going to achieve? What is the criteria we are going to use? What are the strategies we are going to use? When we are in the Lord, then inamaanisha kwamba Isaiah anatuambia kwamba lazima tuweze kumngojea huyu Mungu. Lazima sisi tuweze kusimama imara kwa huyu Mungu, so that whatever we want to do in the year 2026, we can be able to do it. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuweze kuangalia katika kitabu kingine cha 2 Corinthians chapter 12 verse 9. 2 Corinthians chapter 12 verse 9. Tuweze kuona Biblia inatuambia nini. Nataka tuangalie kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 12 mstari wa 9. Nani amepata kitabu hicho aweze kunisomea? 2 Corinthians chapter 12 verse 9.
Aha, rudia tena.
Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifu udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu.
Amen. Unaposikiza verse hiyo 2 Corinthians chapter 12 verse 9 na uweze kucombine na Isaiah chapter 40 verse 31. The Bible is talking about how we should depend on God. And whenever we depend on God, what are our expectations? Wakati tunamtumainia tu huyu Mungu, matarajio yetu ni yepi? Mungu anatuambia vyema kabisa kwamba wakati tu ambapo tunaweza kumtumainia, wakati tu ambapo tunaweza kumkimbilia, utapata kwamba na yeye pia ataweza kusimama na sisi. Utapata kwamba na yeye pia ataweza kujibu haja ya mioyo yetu. Utapata kwamba na yeye pia ataweza kutufungulia milango ya heri njema maishani. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo tunasemezana how to be strong in the year 2026, jambo la kwanza, what should you do? Trust God even when you don't understand. That is the first point. Trust God even when you don't understand. Kwa hivyo ina maana kwamba wakati mwingine hata unapokosa kuelewa kwamba mambo fulani kuhusiana labda na Mungu, kuna mtu atakwambia kwamba mimi najua kwamba Mungu yupo, na mimi najua kwamba Mungu anaweza, mimi najua kwamba Mungu anatenda. That is what we should emulate in the year 2026. Are you trusting God even when you don't understand? Now, when we are talking of trusting God even when we don't understand, basi naweza kuleta pia ndani kipengele kuhusu mambo na imani katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema kwamba imani, faith, we know all about faith. We know what is faith. Unapouliza mwenzako imani ama unapokuwa na imani ina maana nini? Tunasema kwamba faith is even making the first step without even seeing that staircase. Yaani wewe una make step ile hali hata haujui mambo ambayo yako huku mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa utaona kwamba watu wengi wanakosa kuwa na imani kwa sababu gani? Hawaamini kwamba hata kile ambacho Bwana anaweza kuwatendea kwamba anaweza akatenda. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa unapata kwamba tunaweza kuwa na watu hata 20,000, lakini katika hawa watu 20,000 unapata kwamba ni watu wachache sana wana imani kwamba jambo fulani linaweza kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Many of us, we don't even have that trust in God. Yaani wewe hauamini, wewe hauna ile trust kwa Mungu. Wakati unaambiwa kwamba ukimtumainia Mungu anaweza kukutendea jambo fulani, wewe hauna hiyo imani kabisa. Wakati tunasema kwamba tunataka kwenda mahali fulani, tunataka kufanya jambo fulani, wewe hauna hiyo imani kabisa. That is why many a times unaambia watu kwamba tufanye kitu fulani, binadamu atakuuliza tufanye alafu tupate nini? Tukifanya hivi nini itakuja ifanyike? Wakati unaambia mtu kwamba twende mahali fulani, sisi twende tu, watu wengi unapata kwamba hawana imani. Na the moment unakosa imani, you cannot even trust God. Ni ngumu sana so many people to trust God even when they don't understand. Na ndio tunaona wachungaji wengi sana, wahubiri wengi sana, anasema tu kwamba wewe mtumainie huyu Mungu, wewe amini tu huyu Mungu na yeye ataweza kukutendea jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo this year 2026, how are we going to be strong in the year 2026? It means we must trust God even when we don't understand. Tunasema kwamba faith is not seeing the whole picture. Imani, it is not seeing the whole picture. Wewe unatembea na imani. That is why unapata watu wengine anakuambia mimi huwa natembea tuna imani.
Mimi natembea tuna imani ya Mungu. Yaani unafanya mambo, unapata mtu kwamba hawezi ukatishwa na vitu ndogo ndogo. Kwa sababu gani? Wewe una imani kwamba huyu Mungu ambaye mimi namuomba na niko na imani kwake atafanya my tomorrow must be greater than today. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe wakati unakuwa na ndoto fulani na hauna hata imani wewe mwenyewe, you are not even trusting God even when you don't understand, then ina maana kwamba you are likely to give up along the way. Bwana Yesu asifiwe. Inasema kwamba it is believing God still holds it. Na tunaambiwa kwamba delays are not denials. Wakati una trust kwa Mungu even when you don't understand. Sisi wote tuna trust, ni sawa. Sisi wote tuna imani, ni sawa. Lakini wakati inafika wakati fulani unaona kwamba sisi tulikuwa na imani sisi wote, sisi tulikuwa na trust sisi wote kwa Mungu wakati tulianza 2026. Inafika Januari katikati, unaona mtu anasimama hapa na ushuhuda. Anasema kwamba nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu, ameweza kunijalia, amenifungulia mlango huu. Ni Januari tu ndio tumeanza, na wewe unaanza kushangaa, huyu Januari Mungu ameanza kumpigania, na mimi je, Mungu hajanipigania bado, kunaenda ni aje? Binadamu tunakuanga na hiyo tabia. Unapata kwamba unaanza kujikombea na mwenzako. Unaona kwamba kama Sam amesimama hapa akasema kwamba mimi nimepata kazi 2026 imenianzia vizuri, na wewe unaanza kuquestion. Unasahau kwamba Mungu wakati anapanga mipango yake amepangia Sam A, amekupangia wewe B, amenipangia mimi C, amepangia mwingine D. A, B, C, D zinafuatana na hazikuji at once. Mtoto before afike D, wakati anajifunza hizo alphabets huwa anaanza A, aende B, aende C, aende D. It is the same case. Wakati Mungu anapanga hii mipango yake, anajua kwamba acha nipe huyu Sam kazi. Then anakuprepare wewe, itafika February, itafika March, aweze kukufanyia jambo ambalo unataka aweze kukufanyia. Lakini the moment unaona Sam amesimama hapa na ushuhuda, unaanza kushangaa, kwani mimi kunaenda ni aje? Unasahau kwamba delay is not denial. Wakati Mungu ana delay, wakati wewe unakaa, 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 unadhania kwamba hiyo delay ni denial. It is not denial. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakupangia, na wakati ambapo anapanga ama wakati ambapo tunapanga hata vitu fulani, utapata kwamba haziwezi zikakuwa the same. Wakati wewe unataka kufanya kitu fulani, it is very different na mtu fulani ambaye anataka pia kufanya jambo fulani. Labda jambo ambalo anataka kufanya huenda litamgharimu hata mwaka mmoja, na wewe jambo ambalo unataka kufanya huenda litakugharimu hata mwezi mmoja peke yake. The two of us, we cannot be the same. But when you see this person standing here anasema kwamba Bwana amenifanyia jambo fulani, na wewe unaanza kuquestion, unaanza kuchuna mwenzako, unasema huyu kwa nini Mungu anaanza kumfanyia, na sisi wote tuko na imani, sisi wote tunamtumainia huyu Mungu, na mimi hajaweza kunifanyia. Mungu anakuprepare. Ukiangalia kwa Biblia utapata kwamba kuna watu God prepared them, and it even took a lot of time. Na sometimes hata wakati tunakuwa na agenda tofauti tofauti, sometimes hata wakati tunakuwa na malengo tofauti tofauti, kuna zile ambazo hata ni short term na kuna ile ambayo ni long term. Hata wewe mwenyewe unajua. So when you are praying to God aweze kukufanyia jambo ambalo wewe mwenyewe unajua kwamba hili linahitaji muda fulani, kwa nini uweze kujikombea na mtu mwingine ambaye yeye jambo lake linaweza fanyika within a week? Delay is not denial. When you are trusting in God, even when you don't understand, when you are having that faith that God can do it for me, you need to know that delay is not denial. You need to understand that God's time is always the best. Now, many a times God works in a miraculous way. Wakati ambapo unafika tu hapo, unasema sasa mimi nimefika mwisho, mimi sasa hapa kimeumana. Hapo sasa ndio Mungu anakuja kukuonyesha kwamba haujafika mwisho. Wakati ambapo unahisi tu kwamba mimi sasa nimefika hapa ni climax kabisa, hapo penye wewe unaona ni climax, Hapo ndio Mungu anaweza kuwa anaanzia. So wewe you are thinking that umefika the end, kumbe according kwa na God hapo it is just the beginning. Bwana Yesu asifiwe. So when we are moving on in this year 2026, we should understand that delay is not denial. We should understand that we need to have faith, and we should understand that we need to trust God even when we don't understand. Bwana Yesu asifiwe. The second point, how are we going to be strong in the year 2026 as an individual, as a group, as a church? Kwa sababu mimi naamini kwamba for we to be strong in the year 2026 as a church, then it means kwamba you as an individual, you must be strong as an individual so that we don't have that negative energy, so that we don't have that bad motive towards our brothers and our sisters. Kwa sababu when we are talking of the church, we are talking of a group. The church is a group. Ndio kwa maana tuko watu wengi hapa, comprising of the children, comprising of the youths, comprising of women. We have wazee wetu, tuko mpaka na wachungaji. Sisi wote tunapokuja pamoja, it is a group. Lakini in our midst, we want to walk strong as a church, yes, in the year 2026. But in our midst, we have one or two who are not strong, wako na ile negative energy. Wakati akina mama wanakaa mikutano yao, wakati kikundi cha Priscilla kinakaa mkutano, wakati kikundi cha Dibora kinakaa mkutano, na unaona mtu mmoja anakuja hapo, kile ambacho watu wamezungumzia, yeye anakuja na analeta negative energy. Wakati analeta negative energy, na unaona kwamba anaanza kukua na wafuasi. At the end of the day, kama ni hiyo Priscilla itaanza kuregea. At the end of the day, kama ni hiyo Dibora itaanza kuregea. At the end of the day, wakati tutakuja sasa sisi wote pamoja, utapata kwamba as a group, as a church, utapata kwamba hatutakuwa strong. Na ndio kwa maana watumishi wanaposimama mahali hapa wanakuwa na kazi ngumu sana. Na unapata kwamba hao watumishi, kukuwa mtumishi ama kukuwa kiongozi yoyote si rahisi. Many a times unaona kwamba mtu anasimama ama ana lead kitu fulani, haikuangi rahisi. Unless you are in that position, ndio utaweza kuhisi whatever that person can feel. Wewe ni mchungaji, sisi tumekuangalia tu, sisi ni kondoo tunakufuata tu. Yani wewe usipofanya kitu fulani unapata, yani hao watu wote you are the leader, wamekufuata nyuma. Ukiregea kiasi, the whole multitude imeweza kuregea. Usipokuwa too strong, the whole congregation haiko strong. Na that is why unapata kwamba these things are automatic. Wakati tu hata mchungaji ako hapa na uone tu kwamba hajafurahia, tunakuanga very keen. Unapata kwamba ni the whole congregation, unaona watu pia mood ni kama haiko. Lakini acha uone mchungaji amefika hapa, acha uone viongozi wamefika hapa, wako na sisi wana smile, unapata kwamba there is happiness all over. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio kwa maana anasema kwamba wakati we need to be strong, lazima uanze na kukuwa strong wewe peke yako. Praise and worship hawawezi kukuwa strong kama mmoja wetu ako na ile negative energy. Mimi natoka hapa na naanza kusema huyu hajaimba vizuri, huyu hajaimba vizuri, huyu hajaimba vizuri. At the end of the day utapata kwamba tunaanza kukuwa na weaknesses. Na ndio kwa maana mimi napenda hata kusema mimi si mwimbaji. Hii kuimba hapa ninaombanga Mungu anisaidie. Yaani neema nirukie Mungu, nisifu Mungu ili aweze kujidhihirisha ndani yangu. Kwa sababu Mungu anasema kwamba hata sisi tusipomwabudu ataamuru hata mawe iweze kumwabudu. Sasa that is why ndio mimi napenda hata kuja na hiyo sauti yako wewe anza kuimba hapa. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Kama Mungu mwenyewe anasema kwamba in the book of Mark chapter 10 verse 27 kwamba tukiwa na yeye ama with God nothing is impossible. Ina maana kwamba wewe kile ambacho unaweza kutaka kufanya basi inamaanisha kwamba it is possible. Hii mambo ya kusema kwamba it is impossible, hiyo ni dhana ambayo sisi hupenda kuitumia. Ni dhana ambayo sisi tunapenda kuileta sisi wenyewe. Wanakuambia kwamba unaweza hata kusimama hapo ukasalimia watu. Dani mimi siwezi, dani mimi siwezi.
Na that is why mimi I work sometimes even in a funny way. Wale ambao hawanielewi watanichukia bure. Wale ambao hawanielewi wataona huyu ni mbaya. Lakini sometimes unajaribu hata uonyeshe possibilities kwa mtu ambaye anaona impossibilities. Kuna watu tu kazi yao ni kuona impossibilities. Tukisema kwamba hii kanisa tunaweza enda international level, mtu anasema hiyo ni uongo, hiyo tunaachia Dan. Tukisema kwamba tunaweza kufanya mambo hata bila ku involve ama kupea wazazi wetu kazi ngumu ama viongozi wetu ama wachungaji wetu kazi ngumu, una tu mtu anasema hapana, apostle asipokuwa ni ngumu. Apostle asipokuwa ni ngumu. Sasa tunamfanya ikuwe ni kama yeye nitakana afanye kila kitu, kwa sababu in our mind tuko na ile impossibility. In our mind tuko na attitude fulani kwamba it cannot be done. Na wakati it is done kwa someone else, unaanza kushangaa huyu kwa nini inamfanyikia? Kumbe ni strategies tu. Kumbe ni strategies tu. What are we not doing? Ama what can we do that we have not been doing in these other years? How can we be strong in the Lord in the year 2026? Yani venye hiyo moto ulianza nayo Januari, unaenda na hiyo moto mpaka December 31st, tunaingia tena 2027. The second point, stay rooted in the word. How can you be strong in the year 2026? You must be rooted in the word. Now that is why each and every moment unapata kwamba we are always learning. We are always sharing the word of God. Kwa sababu gani? Whenever you feel like it's time to give up, whenever you feel that you are at your downfall moment, tafuta Biblia, soma, tafuta verse ya kukuencourage. Lakini usipokuwa rooted kwa the word of God, then inamaanisha kwamba you can easily be swayed away. Inamaanisha kwamba you can easily be heartbroken. You can easily be shaken kwa sababu you are not rooted in the word of God. So if you have not been strong, if you have not been strong in the year 2025, labda haukuwa rooted in the word of God, labda wewe haukuwa una trust kwa Mungu even when you don't understand. That is why somewhere in the year 2025 ikafika mahali labda uka give up along the way. But this 2026 we want to be strong in the Lord and in this year. So we must be rooted in the word of God. Wakati mwingine hata usisikize watu, sikiza tu Mungu. Unaweza sikiza Dan na mimi nakupotosha tu, kwa sababu mimi ni binadamu. Sometimes niko kwa mood zangu, sometimes niko in a different situation. Then wewe unakuja kunisikiza mimi, na mimi instead of healing that wound that you are having, nakuja nachukua chumvi na naweka kwa hicho kidonda. I'm just a human being. Na binadamu anaweza geuka anytime. Mimi ambaye nasimama hapa siku ya leo naweza geuka anytime. Leo niko hivi, upate maybe kesho nimegeuka. Na mkuje mwanze kusema Dana alikuwa hivi, siku hizi ya binadamu inaweza geuka, lakini Mungu hawezi kugeuka. Wakati unakuwa rooted in the word of God, unatafuta Bible verse unasoma, utapata kwamba Mungu hawezi akakugeuka. Utapata kwamba Mungu kwa sababu anabaki kuwa Mungu, yeye hata kumislead, yeye ako straightforward. Chenye amekuambia hapo kwa hiyo Bible, kwa hiyo verse chenye amekuambia, it is what it is. Mimi leo nitakwambia yes, kesho nakuambia no, kesho kutwa niko katikati, si yes si no. But Mungu wakati anasema kwamba ni yes, it is a yes. Mungu wakati anasema kwamba it is a no, it is a no. Yani ni kama hakuna kubargain kwa Mungu, yani kila kitu it is well articulated. Si kama binadamu. Enda kwa mtu wa kwanza binadamu, oh hapana, oh sijui nini, wewe achana na hivyo, huyo ni binadamu. Unaenda kwa pili, oh hapana, ni hivi na hivi, huyo ni binadamu. Na many at times that is why you find out that Sometimes we can even have opportunities, lakini binadamu atakufanya ukose hiyo opportunity. Na ndio many at times when we are praying, many at times when we are serving God, many at times even when we are having this kind of groups, who is your friend? Ama who are the friends you are having? Au marafiki ambao uko nao, can they mention your name mahali ambapo kuna opportunity? Au marafiki ambao uko nao, can they pronounce your name mahali ambapo kuna opportunity? Binadamu hawatafanya, wachache sana watafanya, lakini Mungu atafanya. Na that is why wakati unaona kwamba hapa nimepigana, nimepigana, sometimes una feel like unapigana solo, uko wewe peke yako, au kwangi peke yako. So tumainie tu huyu Mungu uone, yeye atakuja atakupigania. Na hata kama the whole world is not believing in you, na wewe umesimama peke yako na umemtumainia huyu Mungu, haimaanishi kwamba even if the whole world is against me, sasa inamaanisha kwamba you are wrong. Never. As long as you are doing what is right na wewe umemtumainia Mungu, ama what you are doing it is according to God's word, then haifai ukuwe shaken ati kwamba watu wanaenda huku sasa pia mimi natoka naenda. Inakuwa ni kama siasa. Siasa inakuanga full of propaganda. Iko na propaganda mingi, iko na mambo mengi, iko na ujanja mingi sana. Ndio kwa maana mtu anaweza tumia anything to move the masses. Unakuwa na ulimi ile ambayo ni very sweet kama asali. Nasimama hapa, mimi ni mwanasiasa, nafanya hivi, mkono mnafanya hivi, nikitoka nikisema twende hivi na tunatoka tunaenda, hata kama nawapeleka kwa shimo, na sisi wote tunaenda huko. That is why sometimes I like politics so much, but again I don't like politics even so much. Kwa sababu gani? Unapata wanasiasa mwingine akasema, mwanasiasa mmoja, sisi wanasiasa ni kama shetani. Na that is why there is a very big difference ukiangalia mambo na siasa na mambo na religion. Na unapata kwamba religion ama the church, it has a very big role to play even in politics. Wakati ambapo nchi inaenda ni kama it is shaken, sisi tusipoenda kwa maombi, sisi tusipoenda kwa magoti, unapata kwamba tunaweza tukaangamia. Bwana Yesu asifiwe. So unakuja unapata kwamba wewe unamtumainia Mungu, wewe unajua kwamba Mungu anaweza kunifanyia jambo fulani, lakini wakati unakutana na watu tu wanaku diverge kiasi, na wewe pia unafuatana mnaenda. Na wakati tunafuatana tunaenda hivyo, tulianza mwaka tukisema kwamba we want to be strong in the year 2026 kama topic ambayo tunaongelea leo. Inafika mahali hapo Mei, kila mtu ako dunia yake. Kwa sababu gani? All along the way tulikosa maarifa, tulikosa kufuata vitu fulani, tukafuata groups, tukafuata watu, tukafuata watu na tunakosa kukua strong. Wakati ambapo tunafika hapa, kwa sababu si Mungu anakuongoza, ni binadamu labda amekuongoza, inafika mahali amekupotosha na mnafika mahali mnaangamia, na unaanza sasa unageuka about turn, unakuja sasa kwa huyu Mungu, unaanza kujiuliza, hey, kulienda aje? Nini ilifanyika? Hapo tena unarudi kwa huyu Mungu. You are weak, hauko strong, ndiposa unarudi tena, Mungu nisaidie, nilienda ni hivi na hivi, kwa sababu you lost the track. Bwana Yesu asifiwe. So when we are moving in the year 2026, are we rooted in the word of God ama tuko rooted kwa maneno ya watu? Kama siasa. Mwanasiasa anakuambia hivi, that is why you look at politicians sometimes you wonder. Huyu anasema vizuri, sasa huyu one term. Na unakuja unashangaa the same same politicians pia wao wamekuwa kwa zile nyadhifa. The same same politician pia wao wamefanya mambo fulani, lakini sasa huyu amekuwa ndio mzuri, mweupe kama pamba ama msafi kama pamba. Na the other day amekuwa tena akifanya vitu zenye maybe yeye anapinga. So we must stay rooted in the word of God if we want to be strong in the year 2026. Wakati unafeel kwamba Dan ni kama atani discourage, so uende hapo kwa Bible, soma neno, Mungu atakuencourage. Wakati unafeel kwamba Mercy atakuja akumislead ama akumisguide ama arudishe energy yako chini, so uende tu hapo uangalie the book of Isaiah chapter 40 verse 31 inasema haje, tukimngojea huyu Bwana atatupa nguvu mpya. Labda hauna nguvu, uliacha 2025. Watu walikudiscourage 2025, ukaona kila kitu yenye ulikuwa umepanga 2025 hakuna yenye ilifanyika. 2026 utarudi kwa hao watu tena wa kudiscourage kama wamekuwa wakikudiscourage. So uende kwa wale watakuencourage na uende kwa wale watakutia moyo, na ukikosa wale watakutia moyo, kuna yule ambaye atakutia moyo ambaye ni Mungu. Stay rooted in the word of God, then we will be able to be strong in the year 2026. Another point, pray. Even if it is a short prayer, just pray.
Just pray. Fika hapa, omba. Fika kwa nyumba yako, omba. The moment tunazoea kuomba, the moment tunazoea kuomba, the moment tunazoea kuomba, hautakuwa na huo ugumu wote. Wewe utakuanga huko tu. Wakati watu wanasema haya uchumi sasa ni mbaya, wewe unashangaa uchumi ni mbaya wapi? Wewe unaomba, unaona vitu zako ni kama zinafanyika venye inafaa zifanyike. Na the moment you pray, unakuanga you are communicating with God. Na the moment you are communicating with God, na wewe unaamini kwa huyu Mungu, you have faith in this God, wewe hauonengi impossibilities, wewe hauonangi zile challenges zenye zinakuja. Kwa sababu if I'm always communicating with God each and every moment, at which point ama ni wakati gani sasa mimi tena nikuje nikae chini sasa mimi ndio wa kwanza nime give up? Sasa itakuwa naomba Mungu gani? Mimi Mungu mwenye nimetrust kwake, mwenye nimeweka imani kwake, nifike mahali sasa mimi ni kama sasa like I'm not the leading light. I'm supposed to be the leading light, mwenye naongoza maybe watu wamenifuata, na inafika mahali mimi mwenyewe sijielewi. Many a times when you feel discouraged, many a times when you feel that things are not working out, wewe enda kwa maombi. Enda kwa maombi, lilia Mungu. Usililie hata sometimes binadamu. Binadamu unamlilia leo, kesho anaenda anakucheka. Anapelekea pia mwenzake, anaenda kumwambia, Dana ameniambia ni hivi na hivi, ameniambia ni hivi na hivi. Sasa mimi niko nalilia mtu binadamu in kama maombi. Yaani badala ya kuomba Mungu, wewe unakuwa ni kama nalilia mtu. Sasa maombi yangu badala ya kumwomba Mungu, nalilia Sam. Hiyo inakuwa ni kama sasa maombi yangu, oh Sam ni hivi, oh sijui ni hivi na hivi, oh sijui ni hivi. Na nasahau kwamba Sam ni binadamu na Sam si Mungu, na kwa sababu yeye si Mungu, huenda afurahii chenye mimi namlilia, ana celebrate. That is why sometimes when you win, don't think that people are always happy. Don't think that everyone is always happy. No. Wachache wanaweza furahia, lakini wengine hawajaweza kufurahia. So learn to pray. Unaweza hata omba 1 hour. Unapanga maombi yako vizuri. Unajua kwamba I want to break these chains. Unajua kwamba I want to command this thing. Unajua kwamba I want to pray for breakthrough. Unajua kwamba I want to pray for favor. Vitabu viko vimepangwa vizuri. When I want to pray about favor, kuna vitabu vya Biblia ambavyo vinaweza kuniguide about favor. Like for example, when you are talking about Esther in the Bible, Esther alipata a lot of favor. Wale tunajua Esther alipata a lot of favor. Yani ni kama from nowhere tu. Then Esther huyu anakuja anakuwa na hiyo favor, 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 favor inakuja inamfuata. We also need to have favor. Kila mtu anahitaji favor. Omba, pray, ambie Mungu kwamba where I go, wacha your favor iniongelelee. Kwa sababu sometimes we go somewhere where we cannot speak by ourselves, but hiyo favor inaweza kutuongelelea. Sometimes hata unafika tu hapo unasema hata sijaongea chochote, lakini hacha hiyo favor iweze kunizungumzia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So we want to be strong in the year 2026. Are we praying? Are we praying? Are we organizing for days where we can just have prayers? Tuseme kwamba this day it is just meant for prayers as a church. Those who will be around, kujeni tuombe, ikuwe ni kuomba na kuomba tukiendana. Kwa sababu minus prayer hautakuwa na faith. Huwezi niambia kwamba tutakuwa na faith na wewe haupendi kuomba, hakuna. Hiyo inakuwa ni stories za ajabu. Ati sasa mimi nataka nikuwe na imani Mungu anaenda kunitendea, na wewe mwenyewe hauombi. Sasa hiyo faith inatoka wapi? Au communicate na Mungu, faith inatoka wapi? Wakati ambapo hauombi, hiyo trust hata kwa Mungu itatoka wapi? Hakuna mahali penye itatoka. So if we want to be strong or to remain strong in the year 2026, then we must pray as an individual, as a church. When we pray as individual, then utapata kwamba we will be praying as a church. Unajua si lazima tukue hapa venye tuko hivi wote, ati sasa tuko tunaomba as a church. Church ina comprise sisi wote na kanisa pia ujue ni wewe. So the moment you are praying as an individual, mwingine anaomba as an individual and as an individual, then utapata kwamba the church is praying. Masi anaomba, Pastor Jaila anaomba, Pastor Milka anaomba, Chairlady anaomba. Aya, kila mtu anaomba, Shosh anaomba, mimi naomba. Si itakuwa ni kanisa tuko tunaomba.
Ama tukisema kanisa tunaomba, kanisa tunaomba kwa njia gani? Kwa sababu mtu anaposema wacha kanisa tuombe, sinaonanga kila mtu anaanza kuomba. So inamaanisha kwamba if we are praying as individuals, sisi wote in this congregation, then the church will be praying. And like if I'm praying alone, then the rest of us we are not praying. Hapo nitasema kwamba mimi naomba peke yangu, sitasema kwamba the church is praying. So we must pray. Uwe ni mtoto mdogo, hata hao watoto wetu wa Sunday school, the other time nilisikia mwalimu akisema hapa, they know how to pray. They must learn to pray. Sisi vijana, can we even pray? Ukipewa microphone, can you even pray for 10 minutes? Ama utakosa cha kuomba. Useme kwamba sasa maombi imeisha. Baba nisaidie, nimefika kanisani, ni Sunday njema na nashindwa nianze kusema tena nini ingine imebaki. But when you learn to pray, when you stay rooted in the word of God, hata utajua kuomba. Na in fact utapenda hata kuomba. Yaani wewe unataka tu kuomba vitu zifanyike, unataka tu kuomba vitu zifanyike. So we must learn to pray. We must practice. Na hii vitu yote si kwamba inatoka mbinguni inatukujia kwamba ati kuomba sasa ni watu fulani wanajua kuomba. Hapana. Wewe zoea kuomba. Hiyo short prayer, short prayer, short prayer. Itafika mahali ulikuwa unaomba 1 minute, unaomba 2 minutes. Itafika mahali ulikuwa unaomba 2 minutes, unaanza kuomba 5 minutes. Na kwa sababu gani lazima 2026 for us to be strong? Kwa sababu gani lazima tuombe sana? Ni kwa sababu kupitia kwa maombi ndio tunaweza tukashinda hizi warfare. There are so many battles zile tunapigana nazo. Hauwezi ukashinda hizi battles sometimes kama hauombi. Hauwezi ukovercome hizi challenges kama hauombi. There are some things we need to break them. Hauwezi ukabreak tu na mdomo kama wewe hauombi. Lazima uombe. Lazima ukue rooted in the word of God. Utaweza kushinda hizi battles. Bwana Yesu asifiwe. Point number 4, how to be strong in the year 2026. Don't measure your life by others' progress. Don't measure your life by others' progress. It is one of the points that disturbs so many people. It is one of the points that makes so many people uncomfortable. It is one of the points that makes so many people even to give up, to lose faith in God, to stop trusting in God, to stop reading the Bible, to stop being rooted in the Word of God. It is this point number 4. Measuring your life by others' progress. Dana anasimama hapa amevaa tai. Na wewe badala ya kuitake it positively, wewe unaitake it negatively. Dani siku hizi ameprogress, anapiga tai, na inaanza kukusumbua. Mtu anasimama hapa, leo amepiga suti na inaanza kukusumbua. Mtu anasimama hapa anaimba, labda ameimba vizuri na inaanza kukusumbua. Measuring your life na progress ya wengine. So if we want to be strong in the year 2026, then inamaanisha kwamba we must stop measuring our lives by others' progress. Kwa sababu gani nasema hivi? Hii point it is very strong. Na that is why unapata hata watu wanatoka kwa uwepo wa Mungu, ama unapata watu tuko kanisani na tunatoka mahali ambapo inafaa tukue, not physically lakini spiritually na kwa akili. Yaani watu wakipiga tu progress hapa tunakusumbua tu, yani inakusumbua sana. Na nilianza na kusema kwamba delay is not denial. Safari yangu it is very different na safari ya Sam. Sam is my brother. Penye tuko na yeye kila mahali. Tumesoma na yeye kuanzia baby class. Tumesoma na yeye nursery. Tumesoma na yeye primary. Tumesoma mpaka na yeye high school.
Yaani mimi wakati naulizwa siku ingine na mwalimu ananiuliza, wewe unataka kwenda shule gani? Hiyo ni high school. Mimi shule yenye na mention yenye Sam ako. Na nikaenda hiyo shule. Lakini safari yake ni tofauti na safari yangu. So mimi at any particular time haifai nimeasure maisha yangu hata na progress ya Sam. Na kama nataka kumeasure maisha yangu na progress ya Sam, then it should be positive. Sam unaendelea poa manze, hapo uko sawa, na inani encourage pia mimi natia bidii. But many at times we do it but in a negative way. Amenunua gari, hizi ni vitu za dunia. Sasa wanasema ni vitu za dunia, si ziko kwa dunia, ndio kwa maana inafaa tukue nazo duniani. Kwa nini haziko kwingine? Ati mtu anakuambia ati ukinunua TV 72 inches, ati hiyo ni vitu ya dunia. Si kwa maana ziko kwa dunia ndio kwa maana inafaa tuzinunue. Kama tutaenda mbinguni tutanunua zenye zitakuwa huko, ama hata hatutanunua. Sasa mtu ana progress ati tai ni vitu ya dunia. Si utafute pia tai uvae, kwa sababu tuko duniani, si tuvae vitu za dunia. Wewe unasikia wivu badala ya kukua encouraged in a positive way. Na mimi kwa sababu maybe I'm not going to stop, nafika mahali na inakuwa ni pressure on your side in such a way that umefeel vibaya. Melap ako hapa amenunua suti, mimi nimefeel vibaya, na maybe Melap progress yake harudi nyuma. Unajua kwamba inamaanisha kwamba nitafeel vibaya the rest of my life kama nitajieka kufeel vibaya Melap akipiga progress. Na hapo ndio depression inaanza kukutafuta. Nena kuanga mzuri sana, inakufanyia hivi, come baby come, come baby come. Inakuanga mzuri sana. Shetani anakuanga mzuri kwa vitu kama hizo. Ati unasikia vibaya, shetani anaona nimepata mfuasi, anaanza kukutumia wewe. Kazi ni kuona tu ukifeel vibaya, kuona tu ukifeel vibaya. Tukifanya kitu hapa wanajipendekeza. Sometimes nasema ni vizuri nijipendekeze kwa Mungu, si kwa binadamu. Heri nijipendekeze kwa Mungu, si kwa binadamu. That is why mimi, you cannot discourage me atuniambie, ho usifike mapema kanisani, ho usikuje uimbe. Mimi nitafika peke yangu, nitafanya. Wacha nijipendekeze kwa Mungu. Wakati huyo Mungu ataanza kujipendekeza kwangu, unaona watu wanaanza kufeel pressure fulani. Jipendekeze kwa Mungu, ajipendekeze kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio watu tunaenda wrong. We are measuring our lives by the progress of others. Na maybe mtu imani yake, how strong that person is, maybe wewe hauko strong kwa hicho kiwango. So the moment wewe unaanza kufeel vibaya na kumeasure venye mnaendana, at the end of the day ni maybe wewe utalose. Kwa sababu gani? Huyu mtu wewe haujui anafanya nini. Wewe umejieka tu. Yeye anaenda safari ya 1000 kilometers. Wewe unaenda safari ya 10 kilometers, unataka ujicompare na mtu wa 1000 kilometers. Na inafika mahali, mi hata nime give up, acha ikae. Si kuna watu huku nje hata wako kanisani na wame progress. Si pia mi niende kwa dunia. Kumbe wewe ulianza kumeasure maisha yako na maisha ya wengine. Na tunakuja tunakosea tu. Na kwa sababu ulimeasure maisha yako, mimi naanza kushindana na Pastor Jael. Mimi sijui neema yenye Pastor Jael ako nayo. Mimi sijui favor yenye yeye ako nayo ama yenye Mungu amempea. At the end of the day inakuwa ni kama I'm fighting a losing battle. Na naanza ku give up, na nilikuwa strong mwaka ikianza, nakosa kukuwa strong. So that is the point. If we must be strong, ama if we want to be strong in the Lord and in the year 2026, point number 4 inasema kwamba we should stop measuring our lives by the progress of others. Bwana Yesu asifiwe. Point number 5, the last point. Obedience brings strength. Tunataka tuwe na hiyo strength. Are we obedient? Yeah, we want that strength. But hiyo strength inakuja aje? Through prayers. Hiyo strength inakuja aje? Trusting in God even when we don't understand. Hiyo strength inakuja aje? Staying rooted in the word of God. Hiyo strength inakuja aje? Through praying, maybe and fasting. Hiyo strength inakuja aje? By Stop measuring our lives with the progress of others. Hiyo strength inakuja aje? When we are obedient. Bwana Yesu asifiwe. So wanasema kwamba obedience brings strength. If obedience brings strength, then it means that if we are not obedient enough, then we are likely kukosa hii strength. Ukikuwa obedient, unaweza kuwa na hiyo nguvu. Ukikosa kukuwa obedient, the vice versa is also true. So those are the 5 points of how we can be strong or how we can remain strong in the Lord in the year 2026. If you have not been praying, start praying. If you have not been rooted in the word of God, anza kusoma Biblia verse moja moja kila siku. Na siku hizi hata technology imetusaidia sana. Kwa hizi simu zetu, naweza kuwa na Bible, niweke setting natumiwa kila verse kwa siku, verse ya kuni encourage. Na kitu fulani inaweza kukutumia in word ama inaweza kukutumia in sound. Maybe hiyo ni alamu yako. Asubuhi ukiamka 6, alamu inakuwa ni verse fulani ya Bible. Unasikia hapo mtu anaongea hiyo sound. In the book of sijui what what what, ni kama unahubiriwa. Technology pia inatusaidia. If you have not been trusting in God, start trusting in God. Start trusting in God. Kama umekuwa ukijikombea na watu, na nikasikia siku ingine mwanasiasa mmoja akisema, Winnie Odinga alisema siku moja akikuwa Kibra hapo. Tunajua saizi tuko kwa wakati wa election, wakati wa siasa mingi. Wakati ambapo Honorable Raila Amolo Odinga aliaga dunia, saizi kila mtu anajaribu kukua like ako zile za baba, baba alikuwa hivi, baba alikuwa hivi. Winnie Odinga alisimama na akasema kwamba you cannot copy paste baba. Na nilipenda sana hiyo that line, you cannot copy paste baba. So wewe kwa maisha kuna watu ambao huwezi ukawa copy paste. Mimi siwezi nika copy paste wachungaji wetu hapa kwa sababu maybe level yenye wako na mimi yenye niko ni tofauti. Na maybe nikijaribu ni wa copy paste, ati sasa mimi nataka kukua mimi ni Pastor Milika. Sie, hakuna venye nitai kuwa Pastor Milika. Ako na neema yake, niko na neema yangu. Mimi siwezi hata copy paste Melap. Melap kuna maybe ako na neema fulani yenye mimi sina. Siwezi mcopy paste. Ati sasa mimi nataka nikuwe exactly kama Rambeka, hakuna siku. Na maybe Rambeka haezi kuwa mimi. Miaka nenda miaka rudi. Inatusumbua. We want to copy paste thing. Winnie alisema you cannot copy paste baba. Yaani kumaanisha kwamba yeye level yenye alikuwa na labda vitu ambavyo alifanya, maybe hakuna mtu mwingine atakuja awahi fanya. Na the moment mtu anajaribu anataka akue labda baba, wewe unajaribu unataka ukue done, maybe ni wewe utaangamia, mimi sitaangamia. Wakati unataka umeshe your life na done venyako, mimi sita give up, maybe wewe uta give up. Nitakuweka kwa mtihani yenye maybe wewe utashindwa. Nitakwambia twende kanisani kila siku saa 12 asubuhi, wewe unapenda usingizi. Tutakuja siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu mimi nitakuwa hapa, wewe hautakuwa hapa, usingizi imekubeba. Reason ni ati nataka nikuwe sasa Dan. Dan amesimama hapa anaomba for 10 minutes. Dan anajifanya anaomba 10 minutes. Acha sasa nionyeshe Dan, nataka kuomba for 15 minutes. Na unakuja unasimama hapa na maybe hauwezi ukakuwa done. Badala ukuwe na hiyo neema yako ya kuomba for 5 minutes, ukilearn, ukigrow, unataka labda shortcut. Some people have gone through a lot for them to be where they want, where they are now. Wewe you haven't gone through any step, unataka ufike hapo. Some people have toiled wafike mahali penye wamefika. Wewe hata haujafanya chochote, unataka ufike hapo. Na that is why shortcut siku hizi ni mingi sana. Dan nionyeshe venye nitatengeneza pesa. Nasikia online watu wanatengeneza pesa. Hey, online watu wanatengeneza pesa. Dan nionyeshe.
Na mimi nakuchanua, naanza kukuonyesha. Baada ya siku mbili, siku tatu, unapata kumbe ni scam. Pesa haziko, unaanza kulia, unaenda tena kwa mwingine, hebu nionyeshe venye naweza pata pesa online. Unakimbia hapo Facebook uone kama kuna pesa. Ujui kwamba pesa mtu atapata aje Facebook? Kwa sababu gani? Unataka ukue kama Bahati Bukuku. Hujapitia journey yenye Bahati Bukuku alipitia. Unataka ukue kama Joshua Selman. Hujasikia story yake vizuri, yeye mahali penye alianzia akafika penye yako. Wewe unaamuka unasema sasa pia mimi nakuwa kama Seleman. Hujui mahali penye mtu amepitia. So you just want to be there. You just want to copy paste. You just want to measure progress ya watu wengine na maisha yako. Dana ako na thao, pia mimi nataka thao. Mama fulani amebarikiwa leo amevaa suti, na wewe pia unasema pia mimi nataka suti. Haujui amework for how long apate hiyo suti. Na kwa sababu unameasure maisha yako na progress yake, unaanza kusikia vibaya. Unaanza kusema anajifanya na utu tusuti twake. Ni vitu za dunia. Ni vitu za dunia, yes. Hapa tuko mbinguni. Si tuko duniani. Sasa si vitu za dunia tufurahie tukiwa hapa duniani. Si ati mtu akinunua motorbike unasema ni vitu ya dunia, na wewe ndio wa kwanza. Dan, uko wapi? Si unaweza nipea lift kwa same motorbike yenye ulisema ni vitu ya dunia. Gari inakupita hapo, wewe umeambia wenzako, hiyo ni magari ya dunia. Si unipe lift? Kwani wewe ukitoka hapa kwenda town unaenda na nini? Si unaenda na vitu za dunia zenye unaambia watu ni vitu za dunia? Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Youth mmoja anasimama hapa ana progress, wengine tunasikia vibaya wote. Badala ya kukuja tusikie vizuri na tumuulize ameprogress aje, tunashinda kumuonea wivu. Mchana, usiku, asubuhi, wivu throughout. Kwa sababu tunajikombea na yeye. Yeah, as simple as that. Pastor, ebu fanya kitu siku moja. Wale watu wenye wanasema Pastor Milika hawezi fanya kitu, ebu fika hapo uone. That is why success yako kila mtu anakujanga kucelebrate, lakini the journey hakuna. Wakati unasafiri, unasafiri peke yako. Wakati unafika mahali mpaka haters wako, kwa sababu they want to be part of that success. Dani, nilikuwa nakuweka kwa maombi, na huyo ndio alikuwa ananitangaza kijiji mzima akisema huyo hakuna mahali penye anaenda. That is how things work out. Wakati unafika mahali, haya sasa umesucceed, kila mtu anakuanga side yako. Hata unapigiwa simu zenye hujaisikia, mpaka za mahaters. Ndio kwa maana wanasema kwamba success is a journey and not a destination. You want to be a big preacher? Anza kujifunza hivi vitu mapema mapema. That is why I like, napenda kanisa zetu za Kisima Ministries. Wanapenda sana kulea. Kanisa zingine mimi singekuwa nimesimama hapa, ni Pastor Jaila angekuwa hapa ama Pastor Milka. Hata vitu zenye tunafanya hapa, hata vijana watoto, sijaona kwa makanisa zingine, si rahisi. Wewe unataka kuwa muombezi, so ufike hapa 6 7, anza kuomba without kuangalia watu wanasema nini, without kuangalia kama Dana atakuwa ama hapana. Unataka kuwa mwimbaji, so ukuje ufanye practice. Keyboard ndio hii hapa tuko nayo mpya. Microphone zinakuanga hapo, sometimes naimbia mbili, sometimes nikuje huku, kwa sababu hata wanasema kwamba kazi ni mingi, lakini wa kufanya hizi kazi ni kama hatuko. No one is limited. Kwa hivyo as we move on with this year 2026, acha tuangalie hizi point na Mungu ataweza kututendea. Na namalizia tu kwa kusema hivi, when you feel that you are weak, know that God is strong. When you feel that you are weak, know that God is strong. When the doors close, God is redirecting. When the doors close, God is redirecting.
Ya kwanza nimesema when you feel you are weak, God is strong. When you feel ama when the doors are closed, just know that God is redirecting. Sasa sometimes hata usilie sana, useme kwamba imeisha, hii mlango imefungwa, sasa mimi nafanya aje? Mimi imeniisha. Hapana, maybe unafunguliwa mlango kubwa. Maybe unafunguliwa mlango kubwa. Na ndio wengine tunaishi kwa neema tu. Mimi many times watu wenye tunakaa na wao pamoja ama wale ukinizoea vizuri, sometimes unaweza niona ni kama natumia vitu zingine zenye haziko, pastor. Utasema huyu ni ghost, kwa sababu nitakuchallenge in such a way that utaanza kuona huyu mtu ni kama anatumia vitu zenye haziko. Mimi nitakwambia hii itafanyika na itafanyika. We wakati inafanyika unasema Dana alisema itafanyika, kwani anatumia nini? 2025 tulianza kazi. Tulianza kazi tukikuwa hiyo Optiven. Huko you are working with targets. Mambo na sales, if you are working with targets, usipo achieve your targets, wewe unatoka kazi. Unaachishwa kazi tu, hujafikisha target, unatoka kazi. Target ikawa ni unapewa contract ya 3 months. 3 months they measure your target. Kama utakuwa umefikisha target yako utabaki kazi. Kama hautakuwa umefikisha hiyo target, wewe utatoka kazi. Wale tulijoin na wao Januari, ikafika March, ikafika April, haujauza, si hujauza shamba, unakanyaga kubwa kubwa unaenda. Wengine hatujauza, si kutoka. Wale tumeingia nao wajauza wameenda, mimi nimebaki. Nikatolewa hapo kwa kuuza, nikawekwa brand ambassador. The first brand ambassador wa kampuni. Nikapewa miezi 3. Fanya kazi kama brand ambassador, nikikuwa na wengine watatu. Tukafanya kazi hiyo miezi 3. Kuanzia tumeanza Januari, wengine walitoka. Mwezi wa 5 hapo tumeongezewa miezi 3. Mwezi wa 8 bado mimi niko hapo. Sijauza. Lakini kumbuka kwamba usipouza inafaa kuwa umeenda. Ikafika mwezi wa 8, wale wenye tuliingia na wao pia wanaendelea wakienda. Mimi niko tu. Mwezi wa 8 nikatolewa tena ambassador, nikarudishwa tena kwa sales. Nikirudishwa kwa sales hivyo, kama haujauza inafaa uende. Na nakumbuka wakati tuliingia, kwa sababu people are very different, people are very funny. Watu walikuwa zile za like, seme kazi yake ni kurukaruka tu, kudance, kudance tuna dancing hapa pastor. Wakisema fanya nini, anachangamka na dance, na mimi si dancer. Haya dancers wakuje, mimi naenda, mimi si dancer, lakini nimeenda niko hapo. Seme kazi yake ni kurukaruka hapa akidance dance, badala ya kuuza, asipouza atatoka aende. Walikuwa wameuza hiyo Majanuari, walikuwa wameuza hiyo February, hata wengine March walikuwa wameuza. Lakini kufikia May, June hawakuwa wameuza target ya that period of time. Walitoka wakaenda. Mimi wakaniacha niko huko. Nikamaliza the whole of 2025 nikikuwa huko. Sijauza. Na si bado niko. Na condition ni simple. Kama haujauza, toke enda. Kuna wale watu tunaongea na wao hii mambo, kina Emiliza wanajua. Anisaidia kunitafutia kilande hapa na pale. Sasa sometimes usipoomba, usipotafuta favor, usipomtumainia Mungu, zingine ni wewe mwenyewe utajiangusha. Hata kuna watu wanajifutanga kazi. Unaitiwa opportunity unasema siwezi, inaisha ni hivyo. Unapewa nafasi ya kufanya kitu fulani unasema siwezi, inaisha ni hivyo. What am I trying to mean? Wewe mwenyewe unajishusha. Wanasema kwamba Mungu anasema unaweza, wewe unaona siwezi. Na mtu mwenye hawezi anawekwa kwa hiyo nafasi yako na yeye anafanya. When people leave you, God remains. When people leave you, God remains.
The last one. When you are unsure, God is certain. Si certain ya shetani. Mnasema certain ama mnasema aje? When you are unsure, God is certain. So when you feel weak, God is strong. When doors close, God is redirecting. When people leave, God remains. When you are unsure, God is certain. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, that is just what I wanted to share with you this morning on how we can be strong in the year 2026. Mungu awabariki. Acha tuzidi kutembea hii safari pamoja na Mungu atazidi kutupigania. Bwana Yesu asifiwe. Thank you so much.